Mwanzo mstari wa 6, Mwanzo 3:2, Warumi 3:11, Wagalatia 3:1-4, Waefeso 2:1, Waefeso 5:14. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia habari ya kufa kiroho. Kuna watu tumo kanisani, kuna watu tumo kwenye maombi, kuna watu tunamwamini Mungu lakini tumekufa kiroho. Kufa kiroho, Adamu, kufa kiroho kulianzia kwenye bustani, kulianzia kwa Adam na Hawa. Adam na Hawa walipotenda dhambi walikufa kiroho, maana walitengana na Mungu, japo walikuwa kwenye bustani ya Mungu. Wakati hawajafa kiroho, Mungu alikuwa anaongea naye live, lakini walipokufa kiroho wakatengana na Mungu. Kuanzia siku hiyo wakawa hawaongei naye live, maana walikufa kiroho. Kuna watu leo hawaoni majibu, hawafunguliwi kwa sababu wamekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wamekufa kiroho, wamekufa kiroho, hawapokei. Unapoomba, unapohitaji kupokea, Mungu anakuta hauna mawasiliano, hauna connection na Mungu, hakuna kinachokusababisha upokee, maana umekufa kiroho. Kinachotakiwa leo tambue, ufufue, ufufuke, utoke katika wafu, ufufue roho yako, ufufue wokovu wako, ufufuke ili kusudi usiishi kwa taabu, usiishi kwa mateso. Unapokufa kiroho, hakika hauna ulinzi, maana hauna mawasiliano na mwenye uwezo wa kukulinda, hauna connection na Mungu, hauna mawasiliano na madhabahu ya mbinguni, maana madhabahu ya mbinguni ni hai, maana Mungu ni hai, yeye anaishi, anatembea na watu walio hai kiroho. Mungu atembea na watu waliokufa kiroho. Utakuja kanisani, utaimba, lakini kama umekufa kiroho, hauna msaada wote kwa Mungu, wala Mungu hana msaada na wewe. Zaidi kupoteza muda na kujaza kanisa. Leo tulikuwa na watu 300, kumbe hai ni wawili, wengine wamekufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi ukipenda. Kwa tunachokiangalia hapa, tutembee katika uhai wa Mungu. Mungu wetu anaishi na sisi tuishi, tuwe wana wokovu hai, tutembee katika misingi ya Mungu, tutembee sawasawa na mapenzi ya Mungu, tutembee sawasawa na anavyotaka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakapoona mkono wa Bwana, hapo ndipo tutakapojivunia wokovu, tutakapoiona faida ya wokovu, tutakapoona msaada wa Mungu, maana tutamwita wakati wowote na yeye ataitika. Maana tutasema Mungu ponya, na yeye anaponya. Maana tutasema Mungu nibariki, na yeye anabariki. Kama umekufa kiroho, hakuna baraka, hakuna mafanikio, magonjwa yatakutesa, magonjwa yatakupiga, maana umekufa kiroho. Mungu hatembei na watu waliokufa kiroho, anatembea na watu walio hai. Chapia Yesu makofi. Sikiliza nikwambie, ni dakika 5 lakini nataka zikupitishe sehemu, zikupeleke sehemu. Hakika tufanye kila kitu kwa faida. Ujue unaposali kawaida kawaida, unapoingia kwa Mungu kawaida kawaida, Mungu naye anakubeba kawaida kawaida. Inatakana utembee katika misingi yake, uhakikishe wewe uko hai.